Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya kimewaasa wananchi kutosusia uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji kwa kuwa kura zao ndizo zinazoamua aina ya viongozi na mustakabali wa maisha yao kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya, Masaga Pius Kaloli, ametoa wito huo alipokuwa akizungumza kwenye mkutano wa hadhara na wananchi wa Chunya mjini mkoani Mbeya katika mwendelezo wa mikutano ya hadhara inayoendelea wilayani humo. Masaga amesisitiza kuwa wananchi wanayo nafasi ya kihistoria ya kuchagua viongozi watakaowatumikia kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Amesema serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM imeshindwa kuwaletea wananchi maendeleo ya kweli, akidai kuwa maendeleo yanayosemwa hayaendani na uongozi wenye dhamira safi kwa zaidi ya miaka 60 tangu uhuru. Ndugu zangu wa Chunya na Watanzania kwa ujumla, hatupaswi kususia uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Hatuwezi kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani kwa bunduki kwa sababu ni za kwao. Hatutafanya hivyo kwa maneno, bali tutaondoa kupitia sanduku la kura. Ameongeza kuwa wananchi wa Chunya wanaendelea kuteseka kwa matatizo rukuki kwa vile upungufu wa maji hata katika maeneo ya mjini, huduma za afya za chini ya kiwango, huku akihimiza kuwa lazima wananchi wachukue hatua kwa kutumia kura zao kuleta mabadiliko. Mwenyekiti wa Chadema jimbo la Vwawa mkoani Songwe, Mheshimiwa Amoni Tulileni Mwashtete, amewaonya wasimamizi wa uchaguzi wanaohujumu uchaguzi huo, akisema hawatavumilia pamoja na mipango ya baadhi ya wagombea kupita bila kupingwa. Katibu wa Chadema jimbo la Lupa wilayani Chunya, Yohana Mpamba, amesisitiza kuwa Chunya ni jimbo linalodumaa kimaendeleo na kuwataka wananchi kuhakikisha wanawachagua viongozi bora katika uchaguzi ujao ambao utakuwa na sauti yao. Zoezi la uandikishaji wapiga kura katika daftari la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji linatarajiwa kufungwa hivi karibuni, huku uchaguzi ukitarajiwa kufanyika tarehe 27 Novemba 2024 kote nchini. Mimi ni Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.